Pengine mnakwenda kucheza mchezo ambao ni mgumu zaidi na mchezo ambao ni wa ugenini na mnauhitaji zaidi alama tatu ili ziweze kuwaweka salama katika msimamo. Mmejipangaje? Wapinzani pia ni wagumu.
Ya, mechi kama mechi haiwezi kuwa rahisi, wapinzani ni wagumu na sisi pia Simba ni wagumu vile vile. Kwa hiyo nadhani kwa maelekezo ya mwalimu tukifuata kile ambacho anatuelekeza na tukiweza kujituma na tukiweza kupambana, tuna imani tunaweza kutoka na matokeo mazuri katika mechi.
Tunaenda kucheza na ASEC ambao tayari wana pointi 10, wanaongoza kundi kwenye lile kundi lenu na tayari wana uhakika wao kwenda kwenye robo fainali. Ugumu na urahisi labda kucheza na wapinzani wa namna hii.
Ugumu lazima uwepo, hakuna urahisi kwa sababu sidhani kama wao wanaweza wakakubali kwamba eti kwa kuwa wao wana uhakika, kwa sababu bado hawajafuzu. Wao hata wakiwa na uhakika kwamba waseme si tucheze tu hivi, hapana. Mimi na imani mechi itakuwa ni ngumu na mechi haitakuwa rahisi. Kwa hiyo sisi focus yetu ni kwenda kupambana. Kwa hiyo sisi tunajua kwamba mechi itakuwa ngumu. Kwa hiyo sisi focus yetu ni mechi ngumu, lakini tutajitahidi kuweza kupambana, kuweza kupata matokeo mazuri kwa sababu hiyo ndo itakuwa furaha kwa wana Simba na kila mchezaji atakuwa happy tukipata matokeo kwa.
Morali kwa wachezaji wenzako ikoje, lakini pia nini unawaambia mashabiki ambao watabaki na watatizama nyie kupitia television?
Kwanza mashabiki wa Simba niwaambie kwamba kila mchezaji yuko tayari kwa mchezo huu na yuko tayari kuipambania klabu ya Simba, nembo ya Simba. Labda niwaombe tu wawe na watuombee tuweze kufika salama, na siku ya mchezo pia wachezaji wote wawe salama ili tuweze kufanikisha hili jambo.
Devi, hampo pazuri, hampo pabaya kwenye kundi kama wachezaji nje na benchi la ufundi, mmezungumza nini kabla ya mchezo huu wa kesho?
Mazungumzo ni mengi, lakini cha msingi ni kufuata maelekezo ya mwalimu, kwa sababu nadhani tukifuata maelekezo mwalimu anatuelekeza tutafanya vizuri.
Namna ambavyo kundi lipo, nyinyi inawapa hamasa au inawashusha kiasi fulani kuelekea mchezo hasa?
Haliwezi kutushusha kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna aliyefuzu. Kwa hiyo sisi tukishinda tunakuwa na pointi 3 na tukija nyumbani tukishinda tunapata 3 zingine. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hakuna aliyefuzu, ndio maana utoe ile imani ya kusema kwamba mechi itakuwa rahisi kwetu. Hapana, sidhani kama mechi itakuwa rahisi. Kwa hiyo sisi hatuendi na imani ya kusema mechi itakuwa rahisi, no. Mechi ni ngumu kwa sababu tunajua kundi letu bado halina mtu aliyefuzu mpaka sasa.
Unaiona Simba ikiendelea na historia yake kutinga kwenye hatua ya robo fainali ya mashindano haya ya Champions League?
Ya, sio robo finali tu, mpaka finali safari tunacheza.